Tanzania's favorite radio station.
Radio One.
Tayari dakika ni ya 10 msikilizaji, mara baada ya kutimia saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Unasikiliza Kumepambazuka ya Radio 1. Mimi ni Othman Suleiman, niko hapa na Amani Mbilo pamoja na Abdallah Kurwa, lakini tunaye Bwana Yusuph Kileo, yeye ni mtaalamu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidijitali. Tumezungumza mambo mengi kweli kweli. Leo ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Tukaoanisha na uhuru ambao umekuwa ukitumika ndivyo sivyo, hasa kwenye ulinzi wa mitandao kwa watoto. Mengi yamezungumzwa, msikilizaji umepata fursa, umepiga simu, umeuliza maswali, umetoa maoni na vitu kama hivyo, ila mimi natamani tupokee simu tatu tu za ziada. Simu tatu tu za ziada kupata maoni zaidi, ili kabla tujampa fursa mtaalamu aweze kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo unaweza ukapiga msikilizaji kupitia 0677 030 030 na namba nyingine
0767 897898. Hiyo ni namba ya kupiga hapa.
Tupate maoni zaidi kuhusiana na hili ambalo tunalijadili leo.
Katika line, hello, unaitwa nani, uko wapi?
Asante sana. Ni mimi yule yule ambaye simu yangu naitwa Harold Mkopi, mwanachama Viboko Nchi Kavu, nikiwa maeneo hapa Mpunguzi Dodoma. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi mtangazaji, nilikuwa na shauri serikali yetu iwe na sauti moja kuhusu shule zetu hizi, kuhusu watoto wetu wanaosoma sekondari. Kama ni mawasiliano ya mzazi na mtoto, basi yafanyike ili mtoto kwa ajili ya kutatua shida zake. Maanake kuna shule zingine wanakataa kabisa mawasiliano ya mtoto na mzazi, kitendo ambacho hata imani yetu sisi wazazi tunapotuma hela, tunatuma tu hela zinaenda kama hewa, hatuelewi zinapokelewa au hazipokelewi. Kwa hiyo yani hilo swala hilo mimi nashauri serikali yetu nchini tuwe na sauti moja, shule zote hapa nchini, wimbo uwe mmoja tu, yani kuhusu huduma ya watoto wetu. Ni mimi Harold Mkopi kutoka Mpunguzi Dodoma na kia line.
Haya, asante sana.
Ni Harold Mkopi huyo. Nataka mawasiliano ya mzazi na mwanafunzi yawe moja kwa moja. Haya, tuende kwenye maoni mengine.
Huyu hapa katika line, hello, unaitwa nani, uko wapi? Pole sana. Hello, unaitwa nani, uko wapi? Pole sana. Hello, unaitwa nani, uko wapi? Tafadhali naomba punguze sauti ya redio yako. Unaitwa nani, uko wapi?
Oh, habari
Habari za asubuhi.
nzuri bwana, mmemkaje huko nyie diwani hapo?
Salama kabisa. Karibu sana. Unaitwa nani bana, uko wapi?
Mimi naitwa Abdalla Mkwizu, napatikana Arusha Ngaramtoni.
Karibu sana Abdalla.
Mimi tu nielekeze tu kwamba sisi ni wazazi. Kwa mfano watoto wanapokuwa shuleni, kama bwana alivyozungumza hapo, kuna walimu ambao wanakuambia bwana, hapo ukiwa umesha kabidhi mtoto, hii ndio utakuwa unawasiliana naye, basi inakuwa ni namba moja hiyo, na unajua huyu ndiye mkabidhi mtoto, umeenda ukamwona mwenyewe, sio tu unampa mtu, unatoa namba tu ambayo fahamu. Siku mtoto anatakiwa sema baba, tuma hapa, tuma hapa, unakuta inakuwa sio vizuri, unashangaa inakwenda ambapo si mtu yule mlengwa, lakini yule yule mkabidhi ndiye mzazi, na anajua huyu ana tatizo hili na hili, kama ni hospitalini pale, kama zahanati, tatizo dogo atahudumiwa, na akitoka ataona anaendelea vizuri, basi umeenda vizuri. Kwa hiyo Radio One mnaelimisha vizuri, ili ni kongole na wapa.
Shukrani sana. Haya, tutazame kwanza huyu pia katika line. Hello, unaitwa nani, uko wapi?
Habari za hapo studio.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Bana, sauti ya rais kutoka Wasema Kweli Sam Club, napumua bila kulipia ushuru na kupunguza siku za kuishi na kuongeza matokeo ya kuzaliwa. Naitwa Sele Kumbo, baba wa Badash Dash, baba Samia, baba Faria Mtwara, ndiko habari za hapo Mikocheni.
Hapa salama kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Niseme tu kwamba mara nyingi mtunga sheria ndo chanzo cha kuvunja sheria, na hili ndo jambo ambalo linatutatiza Tanzania, kwamba waletunga sheria ukiwachunguza ndo wamesababisha makosa mengi kuliko wasetungi wa sheria wale wenyewe. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba tubadilike, sababu tunaona kuna baadhi ya watu wanatukana sana viongozi wetu, lakini baada ya mwisho wa siku utasikia ameitwa, ameomba samahani. Yaani ndo desturi ya Tanzania sasa hivi kwamba mtu anaweza katukana, akishamaliza baadaye anaandika tena kwenye mitandao momo, anasema bwana naomba samahani, naomba radhi. Yaani tunasikiza sana hivi vyombo vya habari. Tunashukuru sana kwamba vyombo vya habari viko makini sana, lakini kwamba hawa watu wenyewe hao ndio wanaovunja hizi sheria, kwa sababu hata ukizungumzia maadili ya watoto, anaanza kumvalisha mtoto mavazi mabaya ni nani? Ni mtu mwenye akili zake, mwenye busara zake. Lakini kwa sababu tumeingiliana mawazo kwamba mtoto nikimlea hivi vizuri, kuna watu watakuja, mtoto mbona unalea hivi, sijui mtoto ana haki zake. Mtoto anatambuaje haki zake wakati yule anaitwa mtoto? Yaani mtu mkubwa ndo anatakiwa atambue haki za mtoto, na wewe mwenyewe ujitambue kwamba nguo hii nimemvalisha kijamii inakuwaje. Lakini leo tunaona kwamba wale wakubwa wanaenda kuchana hao ambao wanavaa vibaya, matamasha na mbalimbali tunaona kwenye vyombo vya habari, ma TV, tunamopita humu tunajifunza nini? Kwa hiyo unakuta kwamba sisi wakubwa ndio wenye sheria, ndio tunavunja sheria kuwatungia watoto, kwa sababu kama wewe umevaa vizuri na unajua kabisa watu wananitazama, jamii anajifunza nini mwanao namvesha kidudu ambacho yani hakina msingi hata kwa kutazama. Lakini watu ndio ndio utandawazi, mtoto usimbane sana hivi. Leo tunakuja kusema tena kwenye vyombo vya habari tunaongelea haya haya. Sasa unakuta kwamba ni ndio maana mimi katika ile misemo yangu nasema uchafu wa bata ni wa mfugaji, kwa sababu kama mtoto anaenda mazingira mabovu, ina maana mzazi ndio mwenye tatizo, na ndio maana bata hawezi kuwa mchafu. Kama utamuendesha katika maadili mazuri, ina maana umemjengea kizizi, unamfikiria mapumba, vitu kama, lakini unamwacha anaenda kwenye mifereji michafu, anakamata vitu vichafu, matokeo yake analeta kinyaa, hata kama ukimuona unamhitaji kula. Kwa hiyo ndio sawa na sisi tunavyoishi. Ile mifano natoa kwa maana fulani kwamba mtu afikirie kwamba ili wazo linakuja kwa sababu gani. Ndio mazingira kama haya. Natazama jamii ya kina mama jinsi wanavyowatengeneza watoto. Wanatengeneza mtoto katika maadili ya utu uzima wakati hajafika. Lakini kuna watu wanasema kuna wanywaji na walevi. Kuna mtu anaenda kunywa kwa ajili ya kumtukana mtu fulani, na ukasikia kabisa anasema mimi nilinywea kwa ajili ya kwenda kutukana, ili jamii amini kwamba yule elewa. Sasa vitu kama hivi ukifuatilia watu, sisi jamii tunapata shida. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba wenye sekta wasifumbiane macho, akitukana mkubwa wamchukulie sheria, kwa sababu anasema hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Lakini tunaona tu kwamba sisi ndio tunatukamata sheria, yaani ukitoa bata, kondoo, sijui na mnyama gani, ukimuona barabarani unafungia breki, ukimkuta kuku, mbuzi unagonga.
Sele, asante sana.
Sasa tunafika wapi jamani?
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana Sele Kumbo kutoka Mtwara. Nadhani turudi studio Bwana Yusuph Kileo, bila shaka umesikia maoni ya baadhi ya Watanzania. Kuna yale ambayo unahitaji kutolea ufafanuzi, basi karibu sana, uwanjani wako.
Asante sana. Kwanza niwapongeze na kuwashukuru wengi, naona tunaelewana kwamba hata huyu wa mwisho amezungumza vizuri sana kwamba watoto sisi wazazi ndo tunawaletea changamoto sababu wao hawajui chochote.
Yeah.
Lakini kuna mmoja ambaye amenigusa sana, anasema yeye alikuwa anaitwa DJ Steve. Alisema kwamba panapotukanwa mtu mkubwa haraka sana hatua inachukuliwa, wahusika wanakamatwa na hatua na sheria inafuata mkondo wake. Lakini panaonekana picha chafu. Kuna watu wanapata madhila wengine wa kawaida, lakini hakuna chochote kinachochukuliwa. Mimi bahati nzuri ni si tu kwamba nilihudumu kitengo cha kudhibiti uhalifu mtandao nchini, Cyber Crime Unit, lakini ndio nilichojifunzia masuala haya ya kudhibiti uhalifu wa mitandao. Na katika mafunzo tunayopewa na principle ambayo iko duniani kote, hakuna anayeweza kuchukuliwa hatua yoyote kama haujaenda kutoa taarifa. Kwa hiyo nafikiri sisi watumiaji ndio tunachangia haya mambo yanakuwa katika hali hii, kwamba lazima kwanza mtu ukatoe taarifa ili hatua zichukuliwe. Yaani cha kwanza kabisa ni ripoti, then hatua inachukuliwa. Kwa hiyo nafikiri nitoe wito kwamba unapoona kuna changamoto, unapoona kuna jambo ambalo unahisi haliko sawa, unapoona kuna hali hii na ile, basi toa taarifa, halafu hatua isipochukuliwa, sasa hapo ndo ulete lawama nyingine. Na yule mkubwa anachukuliwa vipi taarifa anapofanya kwa mkubwa? Maanake anashtakiwa na jamhuri, na anaposhtakiwa na jamhuri basi ndio Uchunguzi unaanza kufanyika na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo hapa nasisitiza kuripoti matukio unayoona. Umeona picha ni chafu, katoe taarifa, kuwa na ushahidi wako, hatua zitachukuliwa. Maanake sio kila mtu ataona kila jambo. Ndio maana hata katika hali ya kawaida mimi nikiibiwa simu nikanyamaza nikatulia ndani, mwizi wangu atashikwa, hakuna kitakachoendelea. Lakini mwingine akaibiwa simu akaenda kuripoti, simu itafuatiliwa, mambo yatafuatiliwa na kadhalika. Kwa hiyo reporting ama kutoa taarifa ni muhimu kwa kila tukio unaloliona ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Yeah.
Na nafikiri hapo huo ndo mwenendo ambao naweza kusema unapaswa kwenda hivyo. Lakini swala lingine aliuliza dada yangu hapa, nini hasa kimefanyika so far? Kama alivyosema ni kwamba tayari hatua ya kwanza kabisa ambayo bahati nzuri alifungua mwenyewe Mheshimiwa Waziri mwenye watoto wake Dr. Dorothy Gwajima, mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari na wahariri, ili kuweza unajua wahariri na waandishi ndio watu ambao wanafikisha ujumbe, ndio vyombo vya habari ni watu wadau muhimu sana wa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa pili palifanyika tukio hilo la kuwaweka sawa waandishi na wahariri. Lakini baada ya hapo tarehe 10 pakazinduliwa kampeni maalum ya kukabiliana na changamoto hizi za udhalilishaji wa watoto katika mitandao ama Child Online Protection, lakini na kamati mahususi ya ushauri ambayo imeendelea kufanya kazi zake. Lakini hatua nyingine ambayo imefikiwa ni maandalizi ya kama taifa kutoka katika ule uzinduzi tu ambao tuliuona mkubwa wa tarehe 10 mwezi wa pili kuelekea katika sasa ngazi yote ya mikoa yote nchini, ambapo wadau muhimu watashirikishwa kuhakikisha kwamba mikoa yote ya Tanzania bara itafikiwa na ikiwezekana na visiwani pia, ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata elimu hii ya uelewa, lakini vile vile wanaweza kufahamu changamoto, athari na nini wafanye ili kuhakikisha kwamba watu wanakaa salama. Na hili litaendana vile vile, kuna siku ya familia tarehe 15, tunaona yatapelekwa pamoja vizuri mpaka na baada ya hapo mambo ya kopi yataendelea. Kwa hiyo so far hicho ndio kilichofanyika, lakini mategemeo ni kama nilivyosema, mapitio ya sheria, sera na kadhalika. Kuna masuala ya controls ambayo tutaangalia sana local content na vitu kama hivyo. Swala lingine ambalo nimeliona ndugu yangu Abdallah alisema kuhusiana na fungia fungia ya mitandao na kadhalika. Unajua hiyo sio direction nzuri ya kwenda, na hatushauri sana, kwa sababu mitandao pia inakuja na fursa nyingi. Tumekuwa tukiona watu wanafanya biashara zao mitandaoni na kadhalika, na tunategemea ndio wengine wanajifunza, kuna kuburudika, kuna kuwasiliana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatusemi kwamba tutatoka mbio mbio kwenda kufungia fungia ama ndio direction nzuri ya kwenda kufungia fungia kama taifa, lakini tunachokiona kwa wenzetu ni kwamba hatua zinachukuliwa kudhibiti mitandao hii isilete taharuki ama isilete changamoto katika mataifa husika. Naweza kutoa mfano tu katika nchi ya Marekani tuliweza kuona hasa vipindi vya uchaguzi, hata mwaka huu zimeshaanza kuchachamaa sana.
Yeah.
Vipindi vya uchaguzi huwa wanakuwa makini sana, wanajua kabisa kwamba mitandao inaweza kaleta taharuki. Kwa hiyo huwa wana mfano Twitter sasa hivi kuna kitu kinaitwa community note, wanaleta vitu kukutahadharisha, hii taarifa unaiona, hivi vitu tunavyoviona si rafiki. Wakati mwingine wanavizuia, wanataka uview, wanakuambia kabisa content iliyoko hapa si nzuri, unataka kuview ama usiview, vitu kama hivyo. Hatua zinachukuliwa sana, na wakati mwingine wanatoa hizo, na wakati mwingine wanaenda mbali kabisa kufungia fungia akaunti ya mtu mmoja mmoja. Na nakumbuka ilifika wakati walifungia mpaka akaunti za rais ambaye yuko madarakani, kama mnakumbuka. Kwa hiyo zikafungiwa akaunti zake zote, wakaambia tunakufungia kwa sababu unaonekana uitumii mitandao hii vizuri. Kwa hiyo wenzetu wao wanachukua hatua kama hizo, lakini kwa ubaya wa bahati kwa nchi zetu tukichukua hatua kama zinazoendana na hizo, tunaambiwa kwamba tunaingilia uhuru wa watu wa kujieleza na vitu kama hivyo, which tunaelewa lakini tusiwe na double standard. Mimi nafikiri niko hapo na hata mimi nakumbuka kipindi fulani Wakati vita vile vinaanza kule, tuliona ICANN ilielekezwa kwamba inatakiwa ifungie internet kule Russia. Na tukakubaliana kwenye vikao kule, kura zilipopigwa tukaona wengi wamesema hapana, madhumuni sio kufungia, na baada ya hapo akachukua hatua mitandao kama YouTube na nini kufungia baadhi ya vyombo vya habari vya kule. Kwa hiyo kuna hii mambo ya double standard kuchukua hatua, wengine wakichukua kuna changamoto, lakini nafikiri mwelekeo ni kwamba tusifungie fungie, lakini tuhakikishe kwamba watu wanatumia vizuri, na panapokuwa na changamoto basi hatua za kwa mujibu wa sheria ya nchi husika iweze kufata mkondo wake, watu waweze kuwajibishwa na kuelekezwa, na tunashauri zaidi kuelekezwa, kukumbushwa, kwa sababu wengine wanakuwa wamejisahau. Lakini kuna lingine nimeona wanasema kwamba tunashauriwa tufanye utafiti na vitu kama hivyo. Nilieleza kwamba tafiti zilifanyika mwaka 2022 kuona athari iko vipi, hali ikoje, watoto wangapi wanatumia mitandao, changamoto hasa zinazowakuta hususan watu wetu wa Tanzania ni zipi. Na ile tafiti kadhaa tunasema kadhaa hizi initiative, yani nini sasa tufanye kama taifa, na kama alivyosema tukafata utaratibu duniani huko wa COP ambao ulianzishwa na ITU kuwalinda watoto dhidi ya changamoto za kimtandao ama Child Online Protection, na ndio hiyo tumeona tuipite na sisi tubaki nyuma kama taifa, na tunatembea huko kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Tanzania kwa sasa chini ya waziri machachari sana huyu wenye watoto wake Dr. Dorothy Gwajima, kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma kwenye kulindwa. Tunapowalinda watoto hawa dhidi ya ukatili mwingine wote, tunawalinda pia dhidi ya ukatili wa mitandao na kuhakikisha kwamba wanabaki salama pale wanapotumia mitandao, wanabaki bila changamoto zozote za kimtandao wanapokuwa huko kwenye mitandao. Hizi swala la kusema wanadhalilishwa, swala la kusema wanakutana na picha ambazo zinaweza kuwaletea trauma na vitu vingine, zote tunahakikisha kwamba basi udhibiti mahususi unafanyika, na naamini kabisa kwamba kama taifa tukifunga mikanda vizuri na tukakimbia spidi ambayo tunataka tukimbie nayo, na hakika tutaweza kufanikiwa na tutafika pale ambapo sisi sote tunataka tufike. Swala la hiyo la end to end solution, yani kuhakikisha kwamba mambo yote matatu, mambo ya elimu ya uelewa kwa watu, vile vile mambo ya sheria na sera, pamoja na masuala ya teknolojia, kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanafanyiwa control madhubuti zinawekwa kwenye masuala ya kuwalinda watoto mitandaoni. Lakini mwisho kabisa nimeona kuna mwingine ameeleza hapa tu, nafikiri haya ni maoni, alikuwa anasema kwamba wazazi ndio wanaleta changamoto. Ni kweli wazazi ndio wanawaletea, kwa sababu watoto wanakuwa hawana uelewa ama hawana ujuzi wamini watoto wanakuwa hawana ujuzi wa nini kinachoendelea. Kwa hiyo mzazi lazima uchukue jukumu lako kama mwangalizi wa karibu wa mtoto ili kuhakikisha mtoto anabaki salama anapotumia hiyo mitandao. Nafikiri hilo ndo naweza kusema.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Bwana Yusuph, na muda wetu pia umekuwa sio rafiki sana. Tulitamani tuungane naye Bwana Sebastian Kitiko, lakini nadhani changamoto amekutana nazo, lakini hakuna kilichoharibika. Mwisho kabisa, wito wako ni upi kwa jamii, kwa maana ya wazazi, walimu, walezi, lakini hata watoto wenyewe? Maana tunao watoto ambao watoto wakubwa ambao wanajitambua.
Asante sana. Cha kwanza kabisa nianze na watoto. Watoto wanapaswa kufahamu kwamba wana kesho yao, wako na kesho.
Sawa.
Kuna vile vitu unaweza ukafanya leo kwa sababu unajiona wewe ni mtoto wa miaka 15, 16, unaanza kwa akili yako inachangamka sana. Lakini kesho utakapokuwa mtu mzima, unaenda kutafuta ajira, unataka hiki na kile, inawezekana ile jana yako ikakuhunt ama ikakufuata nyuma na kukuletea hali ngumu. Nini ninachomaanisha ni kwamba vitu tunavyoandika leo mtandaoni, mtandao kwa vile usahau, kesho vitaweza vikakukuta na vikakupelekea kukosa ajira, vikakupelekea kukosa fursa fulani, kukupelekea mambo mengi tu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima wawe na umakini sana kila wanapotumia mitandao, watumie, ina fursa nyingi sana kujifunza, kuburudika, kuwasiliana na kadhalika. Kwa hiyo watumie katika mlengo huo, na naamini wakitumia vizuri mitandao itakuwa manufaa kwao, hawatajikuta kwenye shida tofauti tofauti. Lakini hao hao watoto Wasitumie mitandao hiyo kudhalilisha wengine, wasitumie mitandao hiyo kutukana wengine, wasitumie mitandao hiyo kufanya mambo ambayo kimsingi yanaweza yakawaletea shida baadaye ama wakati huo ambapo wanafanya matukio kama hayo. Kwa upande wa wazazi, wazazi tuangalie, sisi ndio walinzi wa watoto wetu, hasa wale ambao wadogo hawajiwezi kabisa, hawajielewi. Kwa hiyo tunabidi tuwaongoze, inabidi tuna sisi tu kwa sababu ulimwengu ni wa kidigitali, usibaki nyuma. Jua ABC. Mtoto hata anapokuwa anatumia kifaa chake cha elektroniki na ama ulichomnunulia, basi angalau na wewe unajua kinachoendelea ni nini. Na tunashauri kabisa, mfano mzazi usimruhusu mtoto akalala na kifaa chake cha kielektroniki wakati umeenda kulala. Wengine wanakesha mpaka asubuhi akifanya mambo ambayo hayaeleweki, na mara nyingi usiku huo ndo wanafanya mambo mengi. Usimruhusu mtoto wako akatumia vifaa vyako vya elektroniki ukiona anafanya fanya kwa kujificha ficha. Akisha umwekea eneo la wazi, eneo ambalo hata kama unafanya jambo lingine lakini hayuko mbali sana na wewe. Kwa hiyo nafikiri wazazi na hilo ni jukumu lao la wanapaswa kulichukua ili kuhakikisha kwamba watoto wakitumia hivi vitu basi uangalizi unakuwa wa karibu sana. Lakini vile vile wajifunze kuhusiana na masuala ya parental controls, kuhakikisha kwamba wanaweka controls mbalimbali kwenye vifaa vya elektroniki vya watoto wanavyotumia ili kuhakikisha kwamba wanawalinda dhidi ya maudhui ambayo yanaweza ama sio sawa ama si salama kwa watoto wao. Upande wa walimu na walezi wengine ambao wanashughulika na watoto, ni vizuri vile vile wakafata hili hili la wazazi, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanatoa elimu sahihi ya matumizi salama na sahihi ya mitandao, hususan huku mashuleni. Kwa sababu tunapo kama alivyosema, changamoto kubwa ni elimu ama uelewa. Kwa hiyo kama walimu na walezi ambao wako mashuleni huko wakitusaidia kutoa elimu sahihi jinsi ya matumizi salama ya mitandao, faida zilizopo kwenye mitandao, mambo mazuri yaliyopo kwenye mitandao, na wakahimiza watoto wetu wakawa wabunifu, wakaja na wakawa creative kama watoto tuliowaona katika shule tofauti tofauti za sekondari katika mkutano uliousema wa TAIC ya mwaka jana. Nafikiri tukienda katika sura hiyo, taifa letu tutazaa wabunifu wazuri, tutazaa watoto ambao wanatumia mitandao vizuri, tutazaa watoto ambao hawatakuja kutusumbua kesho kama wengine wanaweza wakawa wanatusumbua kwa wakati huu.
Asante sana msikilizaji, tumetamatisha mazungumzo yetu na Bwana Yusuph Kileo. Ni mtaalamu wa usalama mtandaoni, lakini pia ni mtaalamu vivyo uchunguzi wa makosa kidijitali. Tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli, bila shaka umejifunza kitu na umeona kumbe serikali na wadau wako macho kuliendea hili la ulinzi kwa watoto mitandaoni, watu hawajalala, lakini muhimu yale yote ambayo ameshauri kama jamii wakayafanyia kazi. Usiondoke msikilizaji, muda mfupi ujao tunakwenda viwanjani.
Tanzania's favorite radio station.
Radio
Radio 1 tupo vizuri kwenye kukupasha habari, breaking news, taarifa na ripoti mbalimbali, na tunavuma katika anga la kimichezo na burudani. Ubora na usikivu wetu angani, hatuna mpinzani. Sisi ni number 1.